Hii ni Wanawake Live. Hiki ni kipindi pekee ambacho tunasema ni sauti ya wanawake, ni nguvu ya wanawake katika jamii ya Tanzania. Ninakuongozea kipindi hiki, naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Leo kwenye kipindi chetu ni siku ya kihistoria, ni siku ya kipekee, ni siku ya kukumbukwa kwa sababu tunafurahia tuzo ambayo tumeipata kutoka bara la Asia kabisa, bara la mbali huko. Joyce Kiria Superwoman amejipatia tuzo ya Women Super Achiever Award. Hii ni tuzo yetu pamoja. Harakati hizi tumezifanya pamoja, na hatimaye tumeweza kupata tuzo, tumeweza kuonekana kutoka kwenye bara la Asia. Sio bara la Afrika, bara la Asia. Ni mafanikio makubwa. Kwa hiyo kipindi chetu cha leo ni cha kucelebrate, ni cha kufurahi, ni cha kuadhimisha mafanikio yetu. Wewe ujue kwamba ukiamua kubadilisha maisha yako kuwa bora inawezekana. Nikukumbushe, hii ni wiki ya mwisho wa mwezi wa pili, kwa hiyo tumekamilisha miezi hiyo miwili kwa mwaka huu 2018. Umefikia wapi? Umeshaanza hatua? Kwangu mimi kwa kweli ni mafanikio makubwa sana. Kama nilivyosema, huu ni mwaka wa mafanikio makubwa na tuzo imeshakuja. Kwa hiyo malengo, focus kwenye malengo yako, focus kwenye malengo. Na tusema tutakuwa na semina kwa ajili ya namna ya kuweka malengo na kutimiza, namna ya kuweza kufocus kwenye malengo. Sawa. Kwa hiyo tunarudi, hii ni Wanawake Live, naitwa Joyce Kiria the Superwoman.
Wanawake Live.
Hii ni Wanawake Live na leo kikubwa kabisa ndani ya kipindi hiki ni tuzo kutoka India kuja kwa Joyce Kiria the Superwoman Women Super Achiever Award. Tena super ipo. Joyce Kiria Superwoman. Si kwa nini hawakuita Superwoman? Wameita Women Super Achiever ya Award. Sasa basi, wakati tukiendelea kufurahia, kushangilia mafanikio yetu, haya ni mafanikio yetu pamoja, harakati hizi tumezifanya pamoja, na ninajua mpaka leo kuna mwanamke huko pale umekata tamaa, unaangalia elimu yako ndogo, unaangalia huna pesa, huna mtaji. Mimi nataka nikwambie, hii ni tuzo kutoka bara la Asia, sio kutoka Tanzania, kutoka bara la Asia. Wametambua mchango wa Joyce Kiria Superwoman. Hii maana yake ni kwamba ukiamua, kama uko tayari, unao uwezo wa kubadilisha maisha yako na dunia ikajua, dunia ikasimama. Tuko pamoja? Yes. Kwa hiyo ndio maana nasema una kila sababu ya kucelebrate, ya kufurahia mafanikio haya ya tuzo ya Joyce Kiria Superwoman. Okay, so leo nataka tuangalie kidogo kuhusiana na segment mpya ambayo tuliitambulisha wiki iliyopita ya Wanaume Live. Hii segment ya Wanaume Live imekuja katika kipindi ambacho kwanza wanawake tunapitia ukatili wa kijinsia sana. Tunachotaka ni jamii kufungua mjadala wa matatizo na changamoto mbalimbali ambazo ziko kwenye familia zetu, ziko kwenye ndoa zetu. Tuzijadili ili tuweze kujifunza na tuweze kuelimishana ili tuweze kupunguza na kuondoa tatizo hili la ukatili wa kijinsia. Sasa mahali tulipoanzia ni kuhusiana na wajibu na jukumu la malezi ya familia. Ni la nani? Anaitwa Anthony Lusekelo, mzee wa upako. Akiwa katika majukumu yake alisisitiza swala la wajibu wa familia, majukumu ya familia ni ya nani?
Na siku hizi wewe mzee, siku hizi imekuwa ni desturi ya kipumbavu. Wanaume wanataka kuoa, sema wewe mwanamke anafanya kazi wapi? Wanaume gani nyinyi? Mnakaa tu sebuleni mnasubiri mwanamke alete hela. Mwanaume gani wewe? Hata aibu huna. Mwanaume gani? Mwanaume gani wewe? Kwa maana ya mila zetu wewe mwanaume gani wewe? Unakaa tu ndani unasubiri mwanamke akununulie suruali, hata aibu huna, shati zimeisha. Hata aibu huna. Shati zimeisha. Asante mzee wangu. Shati zimeisha. Hela ya mafuta nitapata hapa, hela ya mafuta gari haina mafuta. Mwanaume gani wewe? Unauliza hela ya mafuta kwa mke wako. Nafunge nyamaza tu. Unakula tu kobisi. Unatoka na gari? Ah, sijui. Hata haya, anasema hela mafuta hamna, kachukua kwenye pochi. Unakwenda kwenye pochi ya mke wako kuchukua hela, hata aibu una huyo kwenye pochi. Huyo kwenye pochi kuchukua kwa mke wako, hata haya huna. Hii ni injili ya Yesu Kristo aliye hai. Hii ni injili, ina tafsiri. Hii ni tafsiri ya neno kichwa tu. Kichwa maana yake nini? Ndio tafsiri yake. Wala sio vijembe, ni injili ya Mungu aliye hai.
Huyo ni Anthony Lusekelo, mzee wa upako. Tuendelee na mijadala. Kwa upande wako unafikiri wajibu na majukumu ya familia ni ya nani?
Lakini kwa upande mwingine tunaye mdau mwingine ambaye naye alikuwa akijadili, akizungumza, akifundisha, akikumbusha wajibu na majukumu ya familia hasa kwa wakina baba. Kwa sasa hivi suala la wajibu na majukumu kwa upande wa kina baba ni changamoto, ni changamoto. Kwa hiyo tujaribu kusikia pia kwa upande mwingine huyu yeye alikuwa anazungumzia nini. Nimesema quality achana nayo. Unaweza usimuone vizuri mtu, haionekani vizuri picha, ni picha ambazo tumezitoa kwenye mtandao, lakini kwa kuwa agenda ndio hiyo ambayo inaendelea na sisi ndio haswa tumeibeba, kwa sababu tunajua wanawake wanafahamu Wanawake Live ni sauti yetu na ni nguvu yetu. Ndio sababu tuko hapa na tunajadiliana na tunaileta hapa.
Mwanamke anamhitaji mwanaume anayejua kuchukua wajibu wake katika kutunza mke na familia. Kwa bahati mbaya, siku za leo wamama hapa, kwanza nianzie hapa hapa, hawa mama wengi hapa wamependeza, wengi wamependeza. Na mimi huwa nawauliza wamama, na mimi wamama nataka niwaulize wamama mlioko hapa, nauliza hii swali mnijibu. Wamama, umependeza au umependezeshwa? Umependeza au umependezeshwa? Ukijiangalia kuanzia nywele, umesuka au umesukwa? Hiyo nywele ulienda mwenyewe saluni ukalipa hela ambayo ni mume alikupa, akakwambia mke wangu, saluni bei gani? Saluni inahitajika elfu ngapi? 50,000. Akahesabu 1, 2, 3, 4, 5. Chukua ipeleke, nenda saluni. Alikupa au ni wewe mwenyewe kwa mitikasi yako, kwa kubangaiza bangaiza kwako vibiashara vibiashara vyako ndo tunaziona hizo nywele au vikoba? Hiyo gauni uliovaa ni hela ya mumeo au ni juhudi zako na vishughuli vyako na kazi zako? Kama ni mshahara wako, umejipendezesha? Hujapendezesha. Lakini mwanamke anasikia fahari anapopata mwanaume ambaye anampendezesha, anajali mahitaji yake.
Na imani umesikia message kutoka kwa mwanaume mwenzenu, mwanaume live, naye anazungumzia kwamba anavyoona hali ya sasa, wamama wanajipendezesha wenyewe, wanafanya mambo yao wenyewe, wanaendesha familia wenyewe, yani wakina baba hawana habari, hawana mapenzi, hawana matunzo, hawana chochote. Wao macho yao juu juu, wakipata vya kwao ni kukimbilia nje kwenda huko kutumia na michepuko yao. Habari ndio hiyo. Kwa hiyo masuala ya majukumu ya familia kwa sasa wababa wameyatupa mkono na wakina mama ndio wanaohangaika. Umesikia kutoka kwa mdau hapa. Kitu ambacho nilikuwa nafanya tu ni kukuletea yale ambayo yanaendelea ili uweze kujua. Kama hauko kwenye mitandao basi ujue kuna mambo yanaendelea kuhusiana na wajibu na majukumu ya familia na ambayo yanaleta tafurani mpaka kufikia kwenye vipigo, kwenye ukatili wa kijinsia na kadhalika. Sasa tunao wadau ambao walituandikia kwenye message kupitia namba yetu. Hapa nina ujumbe kutoka kwa Ombeni kule Dodoma, Mpwapwa, anasema nashukuru kutuwekea katika kipindi cha Wanaume Live. Maana wanaume wengi tumesahaulika kwa mambo mengi ya usuyo familia. Hebu Ombeni fafanua kidogo, mmesahaulika vipi kwa masuala ya usuyo familia jamani? Wakati hapa unasikia ajenda ni kwamba wanaume mmekimbia majukumu yenu. Hapa nina ujumbe mwingine kutoka kwa Ibrahim wa Mtwara, yeye anasema mi naona wanaume wengi hasa mkoa wa Mtwara anaweka wasichana ujauzito na baadaye baada ya miaka kadhaa wakiona watoto wamekuwa wanajitokeza. Mi naona wanaume wenye tabia hiyo waache, wanafelisha maisha ya wanawake wengi. Huyu anaitwa Ibrahim. Ibrahim ni mwanaume, anasema wanaume wa Mtwara wanawatundika mimba watoto wa kike, wanakimbia, watoto wakishakuwa wakubwa ndio baadaye wanakuja wanadai watoto au wanaonekana. Message ya mwisho anasema kwamba asante kwa kutuletea Wanaume Live. Kikubwa ambacho kimejitokeza kwenye message nyingi ambazo za kipindi kilichopita, inaonekana wababa wamefurahia kuona segment ya Wanaume Live. Sasa jamani, mfurahie kweli, maana huku kama unavyoona makombora, mashuti ya kwamba wakina baba siku hizi mmekataa majukumu. Mwingine anasema mna kazi ya kujaza watoto watu mimba, mnakimbia, mkija baadaye ndio mnataka kuona watoto. Hiyo ni segment yetu ya Wanaume Live. Naomba tuendelee kujadiliana kuhusiana na wajibu na majukumu ya familia. Tusisahau mwanamke anabeba ujauzito, kitu ambacho mwanaume hata kaa kiweze. Mwanamke anakaa nyumbani, anafanya kazi ambazo hapati malipo yoyote, unpaid care work. Kwa hivyo Tunapojadili hili swala tukumbuke kuna kazi nyingi wanawake wanazifanya ambazo zingekuwa zinawekwa katika mfumo wa kulipwa, pengine mchango mkubwa kabisa anaotoa katika familia ni mama, hata kama hachangii pesa kwa kuiona, lakini kitendo cha kubeba mimba, kulea watoto, kuangalia watoto ni mchango mkubwa sana. Kwa hiyo tunapojadili jukumu na wajibu wa familia, tukumbuke mama tayari mchango wake upo, unajulikana. Sasa wale wenzetu walioambiwa walime waweze kutunza familia, je, sasa hivi wanafanya?
Wanawake Live.
Karibu sana, hii ni Wanawake Live ndani ya East Africa TV, kipindi bora cha wanawake hapa Tanzania ambacho tunasema ni sauti ya wanawake pamoja na nguvu ya wanawake. Sasa leo katika sehemu yetu ya mwanamke piga kazi, jamani, Joyce Kiria the Superwoman pamoja na wadau, mdau wewe ambaye umekuwa ni unafuatilia kwa karibu kabisa Wanawake Live, hukosi, unafuatilia kwenye mitandao, unafuatilia kwenye TV, basi tunasema kwamba tunasherekea tuzo yetu. Hii ni tuzo ambayo imekuja kutoka India ya Women Super Achiever Award. Kweli nimejisikia vizuri sana sana sana. Kama unavyofahamu historia yangu, mimi katika umri wa miaka 14 nilimaliza darasa la 7. Baada ya hapo nilikuja kufanya kazi za majumbani, kazi za ndani. Kwanza kitendo cha kumaliza shule na kujua siwezi kuendelea kusoma, nilihisi kwamba ndoto zangu zimefika mwisho. Lakini baada ya hapo nilitafakari zaidi. Nilivyoangalia pale mtaani nikasema no, siwezi kukubali kuolewa katika umri huu, nizae watoto 5 au 6 kama nilivyokuwa naona baadhi ya wenzangu. Kwenda, yani nikasema no. Kwa hiyo nilivyosema no, niliupa ubongo wangu nafasi ya kufikiri opportunity nyingine. Kwa hiyo nafasi na fursa niliyokuwa nayo kwa wakati ule kutokana na elimu yangu na mazingira ni kazi za nyumbani. Kwa hivyo nilikuja kufanya kazi za nyumbani vizuri sana, nilitulia nikafanya kazi kwa miaka 2. Najivunia kwa sababu wafanyakazi wengi wa majumbani sasa hivi, walio wengi, sio wote, wako wengi waaminifu, wana malengo, wanafanya kazi kwa muda mrefu na wanafanya kazi kwa uaminifu. Lakini walio wengi siku hizi ni mabomu. Mtu ana kazi ya kuhesabu nyumba za watu. Sasa unajiuliza, huyu atapanga malengo yake lini? Kwa hiyo ukitaka kuwa mtu mwenye mafanikio kama ya the Superwoman, leo hii unafanya kazi ya nyumbani au kazi yoyote, lazima utulize kichwa na uhakikishe kazi unayoifanya sasa hivi, hata kama ni ndogo, unaifanya kwa uaminifu. Hivyo basi katika kusherehekea na kuadhimisha tuzo hii ambayo tumeipata, mimi nasema tumeipata pamoja, ni yangu nimepewa, lakini nasema na kushirikisha na wewe ujue kabisa unaweza kubadili maisha yako kuwa bora. Kitu kinachotakiwa ni wewe kusema uko tayari. Uko tayari kukabiliana na changamoto, uko tayari kupambana na chochote ambacho kiko mbele yako, uko tayari kutokuruhusu mtu yeyote akwambie wewe ni nani na unatakiwa kufanya nini, akwambie eti wewe hauna kitu gani, kwa hiyo hutaweza kufanya nini. Huu ni wakati na muda ni sasa. Hiyo ndio hashtag yetu. Muda ni sasa wa kuondoa aina mbalimbali za ukandamizaji, ukatili ambazo zinaweza pia zikakufanya ukashindwa kukimbilia dream yako. Kuna wanawake wengi huko majumbani tunaambiwa huwezi. Ukitaka kusifanya hivi unaambiwa huwezi. Muda ni sasa wa kukataa hayo maneno ya huwezi. We mwenyewe jenga ndoto zako, zifuatilie. Naomba nimkaribishe mwenzangu ambaye naye tulishinda pamoja, tuweze kujadili kwa ufupi tuzo ilikuwaje kuwaje, naye kapata tuzo gani, ili pia tuweze kutambua mchango wa mwenzetu ambaye naye ameupata. Lakini zaidi sana, zaidi sana, amini, ukiamua kubadili maisha yako kuwa bora unaweza. Muda ni sasa. Kumbuka ile hashtag yetu ya muda ni sasa. Muda ni sasa wa kubadilisha maisha yako kuwa bora. Hata kama hapo ulipo huna mtaji, huna kazi, huna biashara, huna elimu, huna chochote, nataka nikwambie muda ni sasa wa kubadili maisha yako kuwa bora. Karibu tuungane na Naike ambaye naye ameshinda tuzo hii kutoka huko bara la Asia, tuweze kuzungumza mawili matatu.
Mimi naitwa Naike, ni Naike Moshi, ni mkurugenzi mkazi wa CV People Africa. CV People Africa ni wakala wa ajira barani Afrika, na kazi yetu kubwa sisi ni kusaidia makampuni mbalimbali kutafuta wafanyakazi bora katika level tofauti, kuanzia level ya chini mpaka ya juu ya ukurugenzi. Na tuko katika nchi mbalimbali ikiwemo Tanzania, Zimbabwe, Zambia na South Africa. Kwa kweli hizi tuzo mimi imenishangaza. Nilipigiwa tu simu kwamba nimeshinda hii tuzo ya Top 100 HR Minds, na pia kampuni yetu ya CV People Africa tumeshinda katika category ya Innovation in Recruitment, yani kwamba tunatumia teknolojia katika kutafuta watu na kusaidia watu kupata kazi katika nchi mbalimbali. Kwa hiyo mfano kama mtu akija kwenye tovuti yetu ya CV People Africa ataona kazi mbalimbali, not only hapa Tanzania, pia katika mabara tofauti kazi tofauti nchi mbalimbali. Kwa hiyo sio tu hapa Tanzania, na ndio maana tumeshinda. Tumeweza kupata soko kubwa kwa kutumia teknolojia. Kwa hiyo tumepewa tuzo katika hiyo category.
Ukiwa kule India ambapo ulikwenda kupokea tuzo, ni Watanzania wangapi au watu wa kutoka Afrika, nchi za Afrika Mashariki na wao walikuwepo?
Nchi ambazo nilikutana nazo nyingi zilikuwa zimetoka barani Afrika, zilikuwa sio nyingi sana. Zilikuwa ni nchi kama Zimbabwe, South Africa, Nigeria, Ghana. Watu wa Tanzania au East Africa kwa kweli wengi sikuwaona, sikuona hata mtu mmoja.
Kwa hiyo wakati tuzo zile zinaitwa pale, pamoja na ya kwako, ni tuzo gani zingine ambazo ni za watu unaowafahamu?
Tuzo ambayo mimi nilisikia pale ilikuwa ni ya Women Super Achievement Award ambayo alitajwa dada Joyce Kiria, na mimi nikashangaa, he, na Joyce Kiria.
Mwenzangu.
Kwa hiyo nikasema namfahamu huyu dada, ni anahusika na mambo ya wanawake, kwa hiyo nikaenda kuichukua kwa niaba yake.
Wow, thank you very much. Hizi tuzo kwa upande wako ni mara ya kwanza umewahi kupata tena, umewahi kushiriki tena, na ni kwa vipi unashiriki?
Hii hapa nimeshiriki, hii hapa ni mara ya pili, na kama nilivyokuambia kuna mtu alinominate. Kwa hiyo hii nimeshiriki ni mara ya pili. Mara ya kwanza ilifanyika Mauritius, sasa hivi imefanyika India. Kwanza nitatumia hii nafasi kuwahamasisha wanawake wenzangu wasione kwamba wanafanya kazi bure au hamna mtu ambaye ana appreciate kazi zao. Wewe endelea na kazi. Kuna siku mtu hata kama ni nje ya nchi au hata ni nje ya bara ata appreciate kazi zako na utakuja kupewa tuzo. Kwa hiyo mtu wewe endelea na kazi. Mimi nimeanzisha hii kampuni with no budget. Hatuna hata contacts, watu hawajui CV People Africa. Najua kwamba tunaendelea kufikia hatua nyingine kubwa zaidi, na yani mapito yangu mimi nimeanza hii kampuni ikiwa changa sana. Kwa hiyo naona kwamba napiga hatua, kila hatua hata kama ni ndogo au hata ni polepole, lakini najua ninaenda njia sahihi.
Yes, hii ni Wanawake Live. Umetoka kumuona dada yetu Naike ambaye naye ameshinda kwenye upande wa mtaalamu wa rasilimali watu, mambo ya HR, amefanya vizuri na kampuni yake ya CV People. Mimi nimepata kwenye masuala ya kusaidia wanawake hapa nchini Tanzania, Women Super Achiever Award, na ukizingatia nimetoka zero, jamani, 0 0 0, kutoka house girl, kutoka mtu ambaye umeishia tu darasa la 7. Jamani, yani naomba tu uamini kwamba unaweza kubadilisha maisha yako. Natamani ningefungua kichwa chako huko ndani na moyo wako, nikafunga nati ambazo hutakaa usikie jambo lolote kutoka kwa mtu yoyote anayekwambia hujasoma, anayekwambia wewe sijui ni nani, huwezi, wewe ni house girl, wewe ni beki tatu, wewe sijui ni nini, wewe ni maskini, wewe. Yani natamani ningekusaidia kufunga hizo kelele kelele ili wewe ufocus kwenye ndoto yako na uweze kubadilisha maisha yako. Hicho ndio ninachokitamani. Na kwa ajili hiyo mwaka mzima, mwaka huu mimi nitakuwa natembea na hii tuzo. Natembea nayo jamani, kuwaambia kwamba inawezekana, kukuambia na wewe, kukuonyesha kwamba inawezekana. Hebu jaribu kubadilisha maisha yako. Hebu jihurumie, achana na kusubiria watu. Uwezi ukasubiri watu wakakusaidia kubadilisha maisha yako. Ni mpaka wewe mwenyewe umebadilisha. Ni wewe mwenyewe unatakiwa ugangamale, ukomae, ubinuke, piga ua, garagaza, mvua inyeshe, jua liwake, usiku mchana, uhakikishe unatoka hapo ulipo. Ni wewe mwenyewe. Uko tayari? Uko tayari kwa hilo? Uko tayari kukabiliana na changamoto? Watu wengi wanafeli kwa sababu anataka aanze biashara leo, kesho imefanikiwa. Mimi nina miaka 8 kwenye masuala ya wanawake. Sio rahisi, lakini ukiamua unaweza. Mimi naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Kabla hatujaagana hapa, lakini jua tukikutana huko tutakuwa na tuzo yetu, na muda ni sasa. Kampeni yetu na hashtag yetu muda ni sasa, tunaendelea. Kwa hiyo ngoja ile muda ni sasa, tutakutana tuweze kusherehekea pamoja mafanikio, na wewe ambaye uko kwenye changamoto pia tusherehekee kwamba sasa hivi unaenda kubadilisha maisha yako kuwa bora, kwa sababu inawezekana.
Wanawake Live.
Hii ni Wanawake Live ndani ya East Africa TV. Naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Na tuzo kutoka bara la Asia imevuka bara hii jamani. Sio tu nchi, imevuka bara. Imetoka kwenye bara gani huko la Asia ikaja bara la Afrika. Afrika vuka manchi kibao ikaja nchi ya Tanzania. Ama kwa hakika ni furaha iliyoje. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hili, lakini furaha yetu sote, wadau wa Wanawake Live, wanaharakati wa kuhakikisha kwamba wanawake wanajikomboa, wanajikwamua, wasichana wanavuka vikwazo mbalimbali. Yaani hii maana yake ni kwamba katika changamoto wewe ulionayo, Hakuna mtu ambaye utamsubiria aje akutoe kwenye hiyo changamoto. Ukiruhusu ziendelee kuwa changamoto zitakuwa, lakini ukikataa ziwe changamoto pia zitakuachia na we utasonga mbele. Maana ya hii tuzo ni kwamba we hutakiwi kuangalia pembeni, kuangalia kulia, kushoto, nyuma. We unachotakiwa kuangalia ni mbele. Una ndoto gani? Hii ndio maana ya hii tuzo. Na ninataka nikuhakikishie, ukifocus ukaangalia mbele kwenye malengo yako, utafika popote unapotaka. Dunia itakujua. Mimi sijui hawa walionipa siwajui, kutoka huko Uhindini huko Asia siwajui, lakini wametambua kwamba huko Tanzania huko kuna superwoman na tuzo yao inaitwa Women Super Achiever Award. Wakatambua Tanzania yuko mwanaharakati, mpambanaji, mbinukaji, ameanzia sifuri, sasa hivi amefikia malengo, amekuwa sauti ya wanawake, amekuwa nguvu ya wanawake. Jamani, natamani leo kukaa hapa masaa 24 nikizungumzia juu ya furaha yangu kwa tuzo hii ambayo tumeipata, lakini muda hautoshi. Naomba tu nimalizie na mambo machache. Kwanza kabisa, kumbuka tumeandaa siku ya wanawake duniani kwa kundi la wafanyakazi wa majumbani. Pamoja na sisi wenyewe tutakuwa na siku yetu, muda ni sasa, ambayo tutakufahamisha hivi karibuni. Lakini wafanyakazi wetu wa majumbani ambao tunasema wana mchango mkubwa sana kwenye maisha yetu, tumeomba wewe kama ni bosi, jamani, hebu msaidie siku hiyo. Siku ya tarehe 11 itakuwa ni siku ya Jumapili, waje wafurahi, wakutane na wao ni binadamu. Hivi kwa nini tunapenda kuchukuliaga hawa wafanyakazi wa nyumbani kama sio watu? Mimi leo nataka niseme tu kwa ujumla kwamba kama dada unaweza ukamwachia maisha yako, watoto wako, familia yako. Yaani kuna vitu vingine ni vidogo sana, ni vidogo mno. Yaani kitu kama hiki cha kumleta aweze kufurahi na wenzake, kwanza kitampa motisha, kitamuongezea motisha, kitamfanya aweze kufanya kazi yake kwa bidii zaidi. Kwa hivyo ni kitu tu cha kufikiria na kuona kwamba ni sehemu ya familia yako, ni binadamu, anahitaji upendo, anahitaji thamani, anahitaji kuthaminiwa na vitu vya namna hiyo. Sawa. Otherwise, tunasema muda ni sasa wa kubadilisha maisha yako kuwa bora. Hii tuzo nitatembea nayo mwaka mzima. Pamoja na hayo yote, usisahau malengo. Jamani, huu ndio mwongozo wetu wa 2018 ambao tulipewa na mentor wetu Joel Nanauka, na alituelekeza jinsi ya kuweza kuandaa malengo na kuyatimiza, na hakikisha kila wiki unakuwa unajua to do list yako, unajua mambo unayotakiwa kufanya, na kila siku unafanya vitu vidogo vidogo ambavyo vinalenga kufanya kutimiza yale malengo yako makubwa. Hivyo basi tumekamilisha miezi miwili, na wiki ijayo tukikutana tutakuwa tumeanza wiki ya mwezi wa tatu. Kwa hiyo tulipanga malengo ya kota ya miezi mitatu. Kwa hiyo tunaenda mwezi wa mwisho kumaliza. Je, umefikia wapi? Kwa upande wangu kwa kweli hii ni moja ya surprise kubwa ambayo imeongeza na kutimiza lile nililokuwa nasema mwaka huu ni mwaka wa mafanikio makubwa. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naweza kusema mwaka nimeumaliza, kwa sababu tuzo iliyokuja imeniambia yani umeshamaliza kila kitu, umeshakamilisha, umeshatimiza malengo yako. So wewe usisahau. Na nilisema tutakuwa na semina kwa ajili ya namna ya kutimiza, kupanga na kutimiza malengo. Kwa hiyo hakikisha kama hufahamu hivi vitu, fanya mawasiliano ili tuweze kukusaidia zaidi namna unavyoweza kupanga na ukahakikisha kwamba unatimiza malengo yako. Alright? Niwashukuru sana Lizzy Collection kwa kunipa muonekano mzuri, Rosie Brazilian kwa kunipa nywele nzuri. Tukutane wiki ijayo ndani ya Wanawake Live, kipindi bora cha wanawake Tanzania, sauti ya wanawake, nguvu ya wanawake, ambacho kinakuambia ya kwamba wewe kama mwanamke badili maisha yako, unaweza kubadili maisha yako kuwa bora. Usimlaumu mtu, usimlalamikie mtu. Uwezo wa kubadili maisha yako uko kwenye mikono yako. Sawa, tukutane wiki ijayo.